Mwanzo na mwisho mimi kunisababisha safari zangu. Hivi ni mwanaume aina gani wewe eh? Sikia nikwambie Sania. Huyu hana mbele hana nyuma. Yaani mifuko yako ya pechi ya lolo. Una mia shilingi 10 nyekundu. Alafu oh kendi mchana sijui nini, jua limezama, jua limekucha. Wewe una akili timamu kweli wewe? Yaani kwanza mimi mundani na kuona kwamba wewe ni mwanamke, mimi ndo mwanaume.
Baada ya soda baridi au juisi ya tunda, ushamba umekuzidi, maandazi wanywi yatogwa. Baada ya soda baridi ama juisi ya tunda, ushamba umekuzidi, maandazi wanywi yatogwa. Yaani mwanamke kama hujafundwa, umetoka nyumbani kwenu, watu na vikao wakakaa wakufunde bidada, lakini wala hujali, nakwambia upo bize na mambo yako, unaacha kufanya usafi wa nyumba yako. Yaani nimekukaribisha kwenye nyumba yangu, ulikuta safi, nyumba nyeupe, lakini wewe unaanza kuifanya nyumba yangu mpaka inaanza kuota ukungu kwenye ukuta. Mwanamke muda wote nakwambia wewe na kioo kiona wewe, hujali, huwazi, ufikiri chochote. Mama muda wote unaweka kope, nakwambia kope zimekusimama, ukiuliza nchi 12. Wewe nchi 12 unazijua? Ndugu yangu pole we. Mambo yale ya Saba Salumu. Kiganjani uenei, je uliyatoka wapi? Ah, humo tu. Kitu gani dada? Eti okopo.
Vipi dada? Mbona una jealous? Yaani ukiniona una jealous kama kitu gani? Unazungumzia kope. Kope zangu zimekufanya kitu gani? Eh? Alafu mtoto hakika unaamka asubuhi, mama mtu mzima. Ah, usafi, sijui nani, sikuna zamu humu. Mimi nina zamu yangu, nikifika nitamka nitafanya usafi sasa hivi, niache nilale. Fanya wewe, sasa hivi ni zamu yako bibia, kitu gani?
Wekeina, hivi unamwelewa huyu? Ndugu yangu sijakutaja jina. Kama unajihisi pole, upo. Maana mimi nilikuwa natupa jiwe gizani naona limekukua, kumbe linakuuma eh? Sijataja jina, nilikuwa najifunza kuongea. Hivi we Somoe, hujakaa na kujiuliza? Mimi nilikuwa nafanya mazoezi ya kuongea mwenzio. Kwanza kuna kipindi kile cha saa 2 nataka nikajiunge kuchiamba. Sio unanielewa?
He, dada, unajifunza kuchamba kwenye dirisha langu. Madirisha mengine hujayaona mpaka kwenye dirisha langu mimi. Kitu gani babu, niache ni relax, mbona hujielewi wewe mtu mzima ovyo? He?
Nataka nidondoke.
Sio kupeleka huko shoga yangu.
Asante.
Haya, tuondokeni.
Ah, wewe nini sasa? Wewe nini? Nini? Nini Kendi unataka kufanya? Eh? Tuna mazungumzo mimi na juu ya hii safari. Yaani mke wa mtu unatoka ndani hata mimi mmeo sina taarifa, unaenda ili iweje? Nisikilize Kendi. Unanisikia? Ifikie wakati uweke mipaka. Unipe heshima yangu bwana. Sio unaondoka tu limradi umeondoka kana kwamba wewe unajiamulia. Wewe nani Kendi? Eh, wewe nani? Hapa tulipofikia ifikie wakati amini katika upendo wangu. Unanisikia? Eh, sio unaondoka ondoka tu bila sababu za msingi. Mimi nina wivu bwana. Alafu angalia hii hali ya hewa jinsi mlivyovaa. Siku tena pressure ndani huko. Mnaenda wapi saa hizi? Eh? Alafu wewe usinitolee macho. Haya mapenzi. Sawa, kumbe ndo unaharibu ndoa yangu. Sasa ni hivi, huyu hapa atoki. Kama mna kampango kanu kasiri hapa nikwambie baba nimeshtuka. Hali ya hewa hii mimi napigwa. Haya. Nenda. Wewe utanipake. Wewe kenge, naona wewe kenge. We.
Tena ukome. Iwe mwanzo na mwisho mimi kunisababisha safari zangu. Hivi ni mwanaume aina gani wewe eh? Sikia nikwambie Sania. Huyu hana mbele hana nyuma. Yaani mifuko yako ya pechi ya lolo. Una mia shilingi 10 nyekundu. Alafu oh kendi mchana sijui nini, jua limezama, jua limekucha. Wewe una akili timamu kweli wewe? Yaani kwanza mimi mundani na kuona kwamba wewe ni mwanamke, mimi ndo mwanaume. Kwa Sababu gani? Mimi nataka kwenda kukutafutia wewe, wewe umekaisha tu mtumbo tumbo wako humu ndani. Uje kufanya kazi wewe.
Kwa hiyo Kendi, mimi leo unatamka kabisa mimi mwanamke, si ndio? Kwa hiyo mimi mwanamke. Hana wewe nitafutie wigi ndani na sketi nipake shadow twende wote. Nipakae twende huko tukazurure tupate mabwana huko turudi nao humu. Mimi si mwanamke. Nisikilize Kendi. Yaani wewe kivyovyote vile unapaswa kuniheshimu. Mimi ni mumeo bwana. Halafu vitu vingine ni siri mke wangu. Hata kama ndo apecha leo ndo unaanzalilisha kabisa kila mtu asikie. Kendi kweli. Haya ndo mapenzi. Ndo tulivyokubaliana katika mapenzi yetu.
Tena usimwangalie, liangalie lilivyokuwepo. Mwache mwenzio atoke aende akakutafutie hela kwa wanaume wenzio. Yaani umekaa hapo hata hela ya pasi hauna. Eh?
Keina. Hivi kwanza nianze kucheka. Mimi nina mkaka wangu mzuri handsome boy, yani mkaka kabisa ukimwona lazima moyo ushtuke. Alafu anatokea mtu mtu tu ambaye hana mbele wala nyuma, anaingilia mahusiano yangu. Wewe unaweza kukubali? Ukikubali utakuwa kama boya, mimi siwezi kukubali.
Asa Keina shoga yangu, we mtu mzima unajijua ajuza. Mwanaume kakushinda. Paka mimi nakuja na kusaidia. Bado unataka na vibenteni, michepuko pembeni. Ya kazi gani shoga yangu? Dada tulia.
Unasemaje wewe?
Kama ulivyosikia. Kama
Kwa hiyo kumbe ni kweli wewe unatembea na bwana wangu eh?
kumbe kweli naye ana mchepuko eh? Mimi kwa sijui.
Umesahau kama mimi ndo mkubwa eh? Umesahau kama mimi ndo nimeweza kuliona ilijua eh? Kumbe wewe unijui.
Yaani kama unajua kitu gani?
Wewe kumbe unijui.
Unikome. Sikuogopi hata chembe.
Unasemaje?
Ninaposema ndio hivyo hivyo, fanya unataka kufanya.
Fanya wewe.
Fanya. Chepuko. Ha, mimi kwa sijui. Jamani, jamani.
Nitakukill dada. Unanilia unene wako, njoo mshike. Njoo mshike.
Tena ni
We kicheko, sasa mbona unakimbia?
Achana nao, hao ndo kawaida yao. Hapo nasubiri tu afe mmoja tuje kula ubwabwa.
Hivyo unajua maana ya kuua wewe? Unajua maana ya kuua wewe Kenge? Basi nikwambie maana ya kuua ni vile ukithubutu kuingilia ndoa za watu, wewe nitakuua wewe. Nitaenda jela nikatafute mume huko. Nitaenda jela kuchukua mume sasa hivi. Sasa Kendi, kuna haja gani ya kuzungumza mbele za watu? Unawafaidisha watu. Mimi ni mume. Vitu vingine ni vya ndani Kendi.
Wewe siwezi kutafuta nije nijaze ili tumbo lako.
Mangi, nipe sukari robo. Shemeji usimdharau mumeo. Oi.
Tena nisikilize wewe shemeji. Mwambie huyu mwenzako akome kunifuatilia maisha yangu.
Ukome.
Yaani mimi natoka naenda kumtafutia yeye ana. Ajui kufanya kazi, ajui kufanya lolote. Yaani kuanzia mavazi yangu, kula yangu, yote najitegemea mimi mwenyewe mpaka kula yake, mpaka kunya yake huko chooni.
Vitu vingine sio vya kuweka private. Wewe una uhakika gani na koo lake huyu? Una uhakika na uwezo wa kutunza? Sasa wewe unanivua nguo hapa. Mama unanivua nguo, nionee huruma mtoto wa mwanamke mwenzio. Unanichana hadharani mbele ya swaiba wangu. Tunakaa kijiweni, unajua tunaongea mangapi?
Wewe naitaka kwa yake ulivyokuwa bovu kakae maskani ya kutangaze ili upate motisha ya kufanya wewe kazi. Naomba mfuko wangu mimi, pochi yangu liangaliwa. Tena ukome kunifuatilia.
We Kendi, Kendi, Kendi. Hii hali ya hewa mkongo unaenda katika hali hiyo mtaniua humu ndani kwa pressure, mimi mna uhakika gani na afya yangu? Kendi hebu nasikia Kendi.
We. Afu tabia mbaya siku hizi eh? Kuwa na adabu bwana. Tuheshimiane. Bo.
Jamani, huyu vipi kama ana kichaa? Eh?
Kama ulivyoona hali halisi. Yaani mpaka nakuonea aibu kukuangalia usoni. Kendi hajanibakiza hata punje. Yaani kanimwaga hadharani. Hapa ndo ninapokuja kugundua kwamba kitendo cha wewe kutokuwa na pesa na ukawa unakaa na mwanamke ndani, hiyo ni nyakati ngumu sana. Si unanielewa baba? Yaani hawa wanawake ilipofikia, kama utashindwa kuwahudumia, sikufichi, huduma utaipata kutoka kwao. Kwa sababu kila alichokisema Kendi pale, sio kwamba kina uongo. Ili niende toi nikayakate, inabidi yeye atoke akatafute, mimi ndo nile.
Alafu ule kuna lalamika sawa, si ndio?
So, sasa wewe pale ilikuwa rahisi rahisi tu, umefika mimi nimwachie aende. Lazima nionyeshe wanaume wangu. Lakini muoni muoni ilikuwa ninasema kabisa nenda, nenda. Alikuwa ninazuga baba.
Nilivyokuona. Kwa hiyo niseme tu babangu, hapa ilipofikia, kama unajua mwenye mimi kale kakibanda kangu site wamekavunja. Yaani wamenitia umaskini wa hali ya juu ambao leo hii mimi ninazalilika katika haya mahusiano. Kwa hiyo ndugu yangu mimi niseme tu hapa nilipo mimi, kama alivyosema ni mwanamama, kweli Kende hajakosea, mimi ni mwanamama. Nimebakiwa kupakawa shedo, nipewe wigi, sketi, na mimi nikatafute kabako kote nianze kung'ata vidole, watokee washefa.
Sasa hapo nimepata wazo kutokana na kauli zako hizo za hali yako mbaya, hali yako chini, si ndio? Ape cha dodo eh? Kwenye maandiko ya dini wanasema kwamba ukiwa na mke mmoja halafu hali yako tete tete maamuma, unatakiwa uongeze mke wa pili ili mradi yule mke anapokuja kuja na riziki yake. Kwa hiyo wewe nakushauri rafiki yangu, ongeza mke wa pili upate sukari robo.
Ah, we baba unaongea na mimi au kuna mtu mwingine unaongea naye?
Naongea na kiramba ukwaju.
Sasa wewe hivi we unaongelea swala la mke?
Uongeze mke wa pili.
Naomba nisimie.
Uh-oh.
Ngoja.
Wewe. Wakilamba ukwaju. Wewe mkeo anakuja. Ah, mpaka utajue mkeo. Ebo.
Utazika au utasafirisha?
Tunakuzika hapa hapa usafishe tutia hasara.
Hivi kweli mimi hapa changamoto ninayoipitia na umeiona kwa macho yako, alafu bado baba unanishauri nioe mke wa pili wakati nanga inapaa. Huyo mke wa pili wa kwanza atoa na nitoa jasho, wa kwanza ananilisha mimi hapa nilipofika ninalishwa na mke wa kwanza. Baba unachukua jukumu la kuniambia mimi niongeze mke wa pili. Ni kweli ni wewe au sio wewe?
Nisikilize kiramba bana. Nitazame mimi nina wake hawa wawili. Alikuwa yule bi mkubwa ule. Mdomo mdomo kawa mwingi sana, maongezi sana, michambano mingi, mimi naye akaniona mimi labda mishoga yake. Nikamwambia subiri nikuoneshe mke wa pili. Waya. Waya hapo sasa hivi. Heshima na adabu. Analiwa sukari robo.
Wewe unajua maisha baba anaenda kasi.
Huku. Oya. Oya we. Kama nimetoroka Milembe. Ah, baba mwenye nyumba. Yaani unguli kwa kwako. Nimepuyanga huko kukutafuta sijakuona. Bahati mzuri nimekuja kukumia hapa bwana. Yule mkeo mweusi kapigwa ngumi moja hivi kanasa kwenye ukuta mba kama kabandikwa na ulimbo. Ninavyokuambia huku anauana.
Hebu twende bwana.
Ah, ngoja we. Wewe si umeoa?
Ndio.
Ah, sasa hayo ni mambo ya mapenzi.
Wewe Faradi.
Watu wauane.
Hebu twende bwana.
Watu wanaweza kuuana tu.
Twende changamka wewe.
Kuuana ni swala la kawaida katika mapenzi.
Niache Keina. Keina geuka. Keina nitakusuka mpaka wewe mniache. Keina usiniache. Muone mbona
Unanipiga mimi sasa? Tunadhani mimi nakuogopa. Wewe, wewe.
basi.
Mume wangu ungeniacha nimmalize mimi.
Haya, shida kitu gani hapa niambie, kitu gani shida?
Si huyo mkeo. Yaani mume wangu nilikwambia angalia na wanawake wa kuoa. Haya, umeniletea kituko ndani ya nyumba yangu. Ah!
Na wewe shida yako nini? Hebu niambie.
Yaani shida mimi. Kama shida mimi, mume wangu nasema ukweli.
Tuliza mdomo wako, funga lo bakuli lako. Unasema kweli gani? Mume wangu huyu mnafiki.
Ah, we kale wewe. Afu we kenge nyamikope wewe. Wewe nitakupiga talaka wewe.
Wewe unasemaje wewe? Hebu tuheshimiane bwana, kwa na adabu bwana. Wewe vipi bwana? Ebo. Ehe, na wewe sikiliza semeni.
Mume wangu sikiliza. Mke wako analalamika. Umpendi kama unavyonipenda mimi.
Ah jamani.
Ukileta nyama kwangu unaleta nyingi, kwako napeleka kidogo.
Oi.
Alafu ukija kwenye swala la kwaju, kwangu unaenda hata tano, kwake moja na haumalizi.
Ndio.
Hicho ndio kinachompa kidukuduku ndani ya moyo.
Ndiyo, kwani uongo sio kweli? Mume wangu kwanza yote 9 10, mimi unaniletea nyama kilo 5, alafu unampelekea kilo 10 mimi wewe inaniuma ndio maana
Mimi ni mdogo wakati wangu wakati
alafu yote 9 10 mimi unaniletea hela ndogo, unampa milioni 10. Anakuja kunitambia wewe unaweza? Siwezi somo.
Jamani. Acheni ukenge bwana, nyinyi vipi bwana? Kwenda ndani. Nimesema kwenda ndani haraka dada. Kwenda ndani bwana nimesema.
Peleka utembo ndani huko.
Wewe, changamka. Ebo.
Wakati wako ushapita bibi.
Na wewe kwenda ndani. Kwenda ndani. Wako hujasikia?
Twende ndani.
Wewe uende ndani bwana. Hapo wewe watu watagombana sasa hivi bwana.
Aha. Ah, sasa.
Wewe kwenda ndani.
Mimi mpangaji tu shemeji.
Na wewe chooni. Umeona mambo haya? Umeona mambo? Eh? Sasa twende maskani nikakupe mchapo vizuri sasa kijana. Wewe asante bwana.
Afu unasikia baba?
Poa. Eh?
Ah, wewe unajimudu. Eh bwana, ule mfaru John uliotangulia, ule mfaru Fausta, bonge la mama, bonge la mama. Sasa wewe tika.
White color.
Nimegundua wewe unakula ila shida yako hii mipande ya Ya mimama iliyoifungia ndani. Ndio maana upate mwili.
Sasa wewe mikwaju mitano mchezo.
Kwaju tu.
Kwa juu.
Shushu!
Twende kakuoneshe.
Una mbwilo. Unasema bado nipo. Eti Kilamba unaoa lini? Bado nipo nipo sana. Unasema bado nipo nipo sana. Wakuoa nitakuwa mimi bwana. Eti Kilamba unaoa lini? Bado nipo nipo sana.
Oya, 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 hebu nisikize kwanza bana.
Nipo nipo sana. Wakuoa nitakuwa mimi bwana.
Wewe unaniletea mambo ya kitoto, mambo ya kuimbia na nyimbo kwa mafumbo, mimi sipendi. Ongea kitu kieleweke mtoto wa kiume. Kwa hiyo unaniambia mimi ndo nini sasa? Unanifumbia kitu gani hasa?
Wewe kilichotokea pale hujakiona?
Kitu gani kimetokea?
Aha. Wewe ndio maana najiuliza mbona upati mwili, unanyurudika tu. Una kazi ya kuisha we baba. Najaribu kukununulia visupusupu, ninaharibu bajeti. Hunenepi. Nikicheki afya kidogo nasema labda huyu labda tu alivyozaliwa. Sio kweli. Umefungia majambazi. Umefuga majambazi yale. We baba umepauka pau kama ukuta wa bafu. Kumbe unanyonywa damu na vile vipande vya mama. We hata ule nini? Sasa nikuulize, unajisifia na wake wawili, wake wenyewe ndo wale? Ah, we umekufa.
Wewe, mimi nimeoa mke wa kwanza na mke wa pili ili mradi nipunguze yale matashiti ambayo kama unayafanya. Wake zangu sasa hivi wanaongea wao wawili, mimi niko tu nimetulia. Kwa hiyo wewe ambaye unaongea na mke wako tu peke yako unakuwa kama una mambo ya kike kike unaongea naye. Sasa hivi sasa ninachokwambia sasa mwenzako nakula bure tu. Mimi sina kazi kama wewe, lakini mimi nakula. Wake zangu wanakaa wanapanga, mume wetu leo atakula kitu gani? Atakula ndizi, au atakunywa ukwaju. Sio wewe unakaa unalalamika, oh mimi na njaa mwenzako. Kenge wewe, bo.
We hujanishawishi. Na wewe nilichogundua siku moja tukukalia kikao umekufa, tuanze kukuimbia ile nyimbo alazwe pema peponi kamanda. Alazwe pema peponi kamanda. Lakini ile kamanda mwisho tunamalizia amejitakia mwenyewe. Hivyo nikuulize kwa akili yako, mimi nina umri gani wa kusema nitachukua wake wawili wakati ule mke mmoja tunanga inapaa? Eh? Nisikilize bwana. Hapa ulipofikia nataka nikwambie ukweli. Ikitokea siku umenenepa wewe, umenenepa. Ah, mimi sio Kilamba bwana. Hiyo ni shosho. Unambwela. Haya.
Unakuwa unapendeza, angalia nguo ulovaa, kofia ulovaa. Hamna kitu, cheki kofia ulovaa hii, cheki suspender. Tofauti na wewe. Kwa hiyo ukiongeza mke wa pili riski inafanyaje? Inaongezeka. Nakwambiaje sasa Kilamba ukwaju? Sasa ule mpango wangu wa kando ule, na sasa naenda kufanya kuwa mke wa huyu watatu, ili mradi mangi naomba sukari robo nirambe lam. Sasa mimi nakwambiaje? So tena unaona mimi naneemeka na neema zile nzuri nzuri, wake zangu watatu naweza kunifuatilia fuatilia, na kufukuza, hakuna kunywa chai kwangu, upeleke wewe mwanamke wako.
Eti kiganjani uenei, jeuli watoa wapi? We bwana hujanishawishi. Usilazimishe kufa mapema.
Wewe. Yaani wewe unapenda sana kujitoa ufahamu sana. Yaani sema inafikia tu unanipanda kichwani. Hivi wewe katika hii nyumba mimi ndo nimekukuta au wewe ndo umenikuta mimi? Somoe, naongea na wewe, nijibu swali langu. Kati ya mimi na wewe, nani wa kwanza kuolewa kwenye hii nyumba?
Sijui.
Unasemaje wewe? Sio unatikisa mwili mama mwenyewe ninaweza, naziweza sana hizi. Lakini unatajiumiza sana moyo. Na nataka unijibu swali langu. Mimi ndo nimekukuta kwenye huo mjengo au wewe ndo umenikuta hapa ndani?
Umemaliza?
Si nilivyoanza sikukutaarifu.
Unasemaje bwana? Nimesema hivi sijui. Yaani utaamua wewe kama wa kwanza mimi au wewe.
Hujui eh? Sikiliza nikwambie Somoe, usijitoe ufahamu na usitake kunipanda kichwani mwanamjaruta mpaka amevikuta wewe. Ahera upo duniani unatafutwa. Hapa ulipo tumekustiri tuwe mwanamke. Tumeona tukubebe. Nimemuonia huruma sana mme wangu. Alivyoniambia kuna kijitu kinapata shida kwa mtaani, nikamwambia tukazoe kalete. Kumbe huruma yangu imeniponza eh. Sasa sikiliza nikwambie. Pale ulipoingia umegonga mwamba. Somoe, sipo radhi kushia na wewe ligi kuu mpaka Ndondo Cup.
Asa sikiliza nikwambie. Unaona hii? Train shoga yangu haina brake. Yaani kuikaa mbele vibaya inakupitia. Si unanielewa?
Na sijui unasema kuhusu ligi. Yaani mimi ligi nashinda, Ndondo Cup nashinda na hauna chochote cha kunifanya. Yaani kiufupi upati kote kote.
Unasema.